Nimeambiwa nizungumze kwa Kisukuma. Bababa, bamayu, pye abo bahaya bakahaya giki ulushiku gwazenga kumsikiti balasilimu. Bababa, bamayu, pye abo bakayomba giki ulushiku gwa kamika kunsikiti balize kwa ajili ya kusili balasilimu. Soki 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 bamayo, soki bamayo. Yoheleni.
Mimi naomba nikabidhi maiki sasa. Ila kabla ya ukabidhi maiki, wananyanyuka hao wanakuja.
أشهد أن محمد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أحسنتم أحسنتم.
Sasa mseme Kiswahili sawa, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na hakika Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Nashahidilia kwa ulimi na nakiri moyoni ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na hakika Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Nashahidilia kwa ulimi na nakiri moyoni ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na hakika Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake, na Isa bin Maryam ni mtume wa Mungu na si Mungu. Asante. Naendelea. Takbir. Naendelea. Takbir. Takbir. Hawa ndo wajanja. Sawa eh? Hawa ndio wajanja. Sasa kama kuna mtu mwingine kabakia huko kabla sijamaliza, basi naye aje hapa tumuunganishe katika kundi hili. Hawa kwa maneno ambayo wametamka hapa wameshakuwa Waislamu. Lakini matamshi yale yamesababisha kupitia kwa mtume wetu Muhammad, hawa wana faida kubwa kuanzia sasa ambao wameipata. Faida ya kwanza, kuna wavulana wamo humu wana zaidi ya miaka 15, 16, 17, 18 mpaka 20 huko wako hapa. Na waona kuna ndugu yangu hapa mtu mzima na wavulana wengine wako hapa. Kwa tafsiri ni kwamba hawa kuanzia leo wamekuwa hawana madhambi hata dhambi moja, wanahesabika leo wamekuwa wapya kama siku ambayo wametoka katika matumbo ya mama zao. Sasa faida hii isikosekane kwa wengine. Kama kuna mtu kule moyo wake na yeye umekusudia sasa, mimi nataka kuwa msafi, huna dhambi ya uzinifu, huna dhambi ya uwizi, huna dhambi ya ushirikina, huna dhambi ya unafiki, Huna dhambi ya uongo. Dawa ni kuingia katika Uislamu. Sasa kama kuna mwingine amebakia huko, basi aje hapa kabla bado hatujamaliza. Hawa wamekuwa wasafi, na uzuri sasa wa taasisi kwamba wako watu ambao tayari wameshapangwa watasimamia kuwafundisha hawa na wengine dini ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo lingine la faida, sehemu ya kujifunzia dini ya Mungu, malezi ya Kiislamu, maisha ya dini, thamani ya mwanadamu, thamani ya utu wake, tumejengewa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao msikiti uko hapa. Kwa hiyo hawa waliosilimu na ambao hawajasilimu, sasa mmepata kituo kizuri cha kuweza kukaa mkazungumza dini yenu, mkazungumza maisha yenu ya dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Hawa wamesilimu, hawajapewa fedha, mioyo yao, imani zao, akili zao zimeona sasa muda umefika kuingia katika dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini ya mitume wake wote waliotangulia mbele ya haki. Sasa majina, mtakuwa na majina yenu kama kawaida, lakini leo mmekuwa Waislamu safi kayaumi waladat min butuni ummahatikum, mmekuwa wasafi kama mlivyotoka katika matumbo ya mama zenu. Jambo la mwisho, nawapeni pole sana kina baba na kina mama kwa msiba mzito ambao umetokea kwa ndugu yetu aliyejinyonga hapo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapeni imani zilizokuwa thabiti, msifikie hatua kama ambayo mwenzetu amefanyaje, ameifikia. Na kujua mabaya hayo mtayajua mtakapokaa chini kwa walimu zetu watakaokuwa wanatufundisha hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.